Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel namba 1 inayo deal na kuonyesha mavazi mazuri kabisa ya kisasa, mavazi ya Kiafrika. Hivyo napenda kuwakaribisha wote. Karibuni sana tuweze kuangalia mishono yetu pendwa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo vipenzi vyangu, tutadeal sana na mishono ya blouse nzuri ambazo unaweza kuvalia na jeans, skirt na ukaweza kupendeza, bila kusahau mishono fulani hivi ya swaga. Kwa hiyo napenda sana kuwakaribisha. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia utapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali katika channel yetu, utapata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono mizuri na kuchagua mshono ambao utakaokuwa unautaka na tutakuletea hapa. Hivyo napenda kuwakaribisha wote vipenzi vyangu, lakini usisahau kucomment, kulike video zetu na kushare video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana vipenzi vyangu, wa mama, mabinti, wa dada, karibuni sana. Natumaini naongea na wapenda fashion, naongea na watu wanaotaka kuvaa na kupendeza, wanaotaka kujua mishono ya aina mbalimbali na kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana, na channel yetu tutakuwa tuna discuss baadhi ya mishono, jinsi gani ya kuweza kudesign mishono hiyo na namna gani ya kuweza kuivaa na kupangilia rangi nzuri za nguo ambazo utakazokuwa unazivaa. Kama unatarajia kufanya birthday, mpendwa wangu, karibu sana. Channel hii ipo maalum kwa ajili yako. Kama unataka kufanya karibia ni bridal shower au baby shower, au unataka kufanya event tofauti tofauti, ama unataka kujua namna gani ambavyo utaweza kuvaa nguo zako na ukapendeza sana, basi mpendwa wangu, channel hii ipo kwa ajili yako. Napenda kuwakaribisheni wote tuweze kuangalia mishono hii kwa pamoja, tu discuss hapa, tuangalie mishono mizuri ambayo imeweza kutrendi leo tarehe 1 ya mwezi wa 7. Jamani, si mnajua kama leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 na tuna karibisha mwezi wa 7. Kwa hiyo mwezi wa 7, mpendwa wangu, haujakuja na vitu vibovu. Mwezi wa 7 umekuja na mambo mazuri, umekuja na vitu hot hot and hot tena. Kwa hiyo mpendwa wangu, tufuatilie video yetu, usiondoke. Kama unapenda mishono ya tight, basi mpendwa wangu, hapa ndipo mahali pake. Unapenda swaga, hapa ndipo mahali pake. Unapenda kuvaa vijora, kujionea tu styling mbalimbali za vijora, hapa ndio mahali pake. Utaweza kuiangalia, lakini pia kupata nafasi ya kujifunza kuiweza kudesign mishono hiyo, na tunaelekeza mishono hiyo jinsi ya kuweza kudesign hapa hapa TZ Fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo ni kuonyeshe jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo hapo. Hiyo ni mishono jamani, ni ya black color, na nilishazungumza kuhusiana na vazi zima la black color. Kwa hiyo muonekano hiyo ya mavazi ni ya black color, lakini imewekwa na lesi kwa mbali sana. Kwenye mikono huku kuna lesi ambayo imewezwa kuweka. Ngine angalia fashion ya hapo kwenye kifua, tai yake imekaa katika muonekano mmoja amazing sana. Umekaa katika muonekano ambayo mtu ukiuangalia, mpendo wangu, unakuwa unafurahi sana. Lakini pia tutazungumza kuhusiana na mavazi ya simple, na mwezi huu wa 7 jamani umekuja na mavazi simple ya stara. Kwa hiyo wale watu ambao wanataka mishono ya stara, ya kistaarabu, ya heshima, please welcome. Hapa ndipo mahali pake, utaweza kujionea mavazi hayo ya stara, ya heshima, lakini pia vitambaa mbalimbali ambavyo vimeweza kutoka mwezi huu. Hivyo jamani, vyote hapo ni vitambaa vizuri na vimeweza kudizainiwa kwa muonekano wake. Kwa hiyo mpendo wangu, mishono hii unapokuwa unaiangalia, angalia sehemu moja ambayo inakuvutia. Usiangalie vazi zima. Inaweza ikawa umependa vazi hili katika mkono Au umependa vazi hili katika kifua chake, kwingine hakuja kufurahisha. Kwa hiyo unapokuwa unachukua mshono, angalia mshono, labda mfano mshono katika mkono, then chukua nyingine, angalia kifua, then unganisha. Ukishaunganisha utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu utakuwa umepata nguo moja amazing sana. Hapo nimeweka vitambaa vingi vingi sana vikiwa naonyesha mshono mmoja, lakini hivyo vitambaa viko tofauti tofauti, na ndio maana nikaleta vitambaa hivyo hapo ambao vinaonekana na mshono mmoja. Lakini mpendwa wangu, hebu angalia hiyo mshono hapo. Huo mshono jamani ni amazing sana. Angalia rangi zake, afu angalia rangi ilivyotulia katika mkono. Na pia mpendwa wangu, ukiangalia hiyo dress unaweza kuifungia na mkanda, unaweza ukaiachia hivyo hivyo na ikakupendeza sana. Na nimeweka hapa muonekano wa vazi hili sehemu tatu. Kuna hiyo ya green, lakini pia kuna hii hapa ni nzuri. Mkono wake angalia ulivyoweza kukaa na umeweza kushushiwa hapo. Kwa hiyo nimeweza kuweka rangi tofauti tofauti katika muonekano huu wa hizi dress. Na kuna dress hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukachukua tu kitambaa kidogo ukaweka, ukashushia mpaka chini na ukawa na muonekano mzuri. Hiyo nguo jamani, lesi imeweza kutawala katika mkono na kifua hapo tunapoona mkono wake umepasuliwa kwa mbele. Jamani, tumezoea kwamba tunapasua chini kwenye miguu, lakini mkono pia unaweza ukaupasua na mtu akaweza kupendeza sana. Hiyo hapo imevutiwa mkanda kwa ndani na muonekano wa ile dress ndio muonekano wa hii hapa. Mikono yake ni mirefu na imeweza kupendeza. Hiyo hapo nyingine, ile ilikuwa imewekewa vifungo, lakini hii haijawekewa vifungo. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa unajionea mavazi tofauti tofauti. Nyingine inakuwa inawekewa vifungo, nyingine hauweki vifungo. Ukiangalia muonekano wa hiyo hapo, ile ni ya black, hii hapa ni ya white. Kwa hiyo ina muonekano ni mmoja, lakini nimeweza kuchanganya rangi mbili tofauti ili tu uweze kupata idea ya kitu ambacho tunachotaka kukileta hapa. Kuna hiyo hapo mishono ni ya simple. Hizi jamani ni ngazi mbili. Kama unataka kujua ngazi hizo mbili zimeweza kuingia mita ngapi, please comment hapo. Niambie kama unataka kujua hizo ngazi mbili zimeingia mita ngapi, na mimi nitakuambia hizo dresses zimeweza kuingia mita ngapi. Kwa hiyo mpendwa wangu, mkiwa unafuatilia TZ Fashion hauwezi kuondoka bure. Utapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion, kuhusiana jinsi ya kuweza kudesign mishono mbalimbali, kupangilia rangi. Tumeshazoea kwamba green haiwezi kuingia na rangi yoyote, lakini hapo tunaona kwamba yellow imeingia na brown. Tulikuwa hatujui, lakini brown inaweza kuingia na yellow na ikawa imependeza sana. Angalieni jamani huo muonekano wa hii dress hapa. Angalia mkono wake, alafu angalia katika kifua ilivyoweza kushushiwa mpaka chini. Muonekano wake ni mzuri sana. Hiyo lace yake imekaa kwa juu, ni nzuri na inavutia sana. Guys, mimi sina la ziada, nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Asanteni sana, bye bye.